Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Doa la Ndoa iliyoandikwa na mtunzi Sam Dafur. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, tulipoishia sehemu ya 8 ilikuwa ni pale ambapo tunaona kabisa kwamba Asma ameshaachana kabisa na mawazo ya kumwaza Yusufu ambaye yeye alikuwa analazimisha kumwoa Witness, na sasa Asma alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anampenda Bahati. Bahati tunajua kabisa kwamba ni rafiki yake mkubwa kabisa na Tommy. Karibu sana katika sehemu hii ya 9. Baba yako amesema kwamba kama ndoa inawezekana basi ifanyike mahakamani kusudi kusipatikane wa kubadilisha dini. Ilikuwa ni sauti ya babake na Yusufu wakati akizungumza kwenye kikao kidogo ambacho hiki kilikuwa kinamhusisha Yusufu, mama yake pamoja na Witness. Mama yake na Yusufu alimwangalia mwanaye na kisha alimwangalia Witness ambaye yeye alikuwa amekaa tu karibia na Yusufu, na kisha alimeza fundo la mate na kuzungumza. Nilijua tu ujinga mwisho wake ni hapa, hakuna sehemu nyingine kabisa, alizungumza vile mama Yusufu kwa kuchukia. Sasa hapo mama, shida yako wewe ni nini? Si bora ndoa ipite jamani, alizungumza vile bwana Yusufu. Mimi binafsi nimeshaliafiki na halina tatizo, ingawa sijui kabisa niseme kitu gani. Hivi Witness, hujajiandaa kubadilisha dini kweli? Alizungumza vile babake na Yusufu, na huko alikuwa anamtupia swali Witness ambaye yeye alikuwa anataka kuzungumza, lakini alipomwangalia mamake na Yusufu aliona kwamba alikuwa anamkata jicho moja hatari kweli kweli. Mimi hapana, alizungumza vile Yusufu na kweli alizungumza vile Witness na huko alikuwa anatetemeka mwenyewe. Sasa unataka nani abadilishe dini sasa? Hebu nendeni huko sijui mahakamani mtajua wenyewe. Kuchoshana tu hapa, ndio maana nilisema mimi kitu cha kuoa ni yule Asma tu, na wengine ni matatizo tu hawa. Mama Yusufu alizungumza vile kwa hasira na huko alikuwa anaanza kunyanyuka. Yaani mama Yusufu, hata sijui umekuwaje kuwaje. Unaenda wapi nao wakati unajua kabisa kwamba tunatakiwa kuzungumza kujua kwamba ndoa inakuwaje? Alizungumza pale babake na Yusufu. Bwana we, mimi huo muda sina kabisa, kwanza mimi nina njaa hapa. Njaa inaniuma, ngoja nile kwanza na shibe ndio nitakuwa na mawazo ya kuchangia hiyo mada yenu hiyo. Alizungumza vile mamake na Yusufu na huko alikuwa anaelekea jikoni. Yusufu pamoja na baba yake walibaki tu sebuleni na huko alikuwa anaendelea tu kuzungumza na mkakati wa ndoa walipangwa vizuri ufanyike Jumapili ya mwisho wa mwezi uliokuwa unafuata. Asante sana Mungu, sasa hivi roho yangu imetulia. Mungu naomba nijalie ndoa yangu iweze kuwa salama. Witness alikuwa anajisemea vile tu katika moyo wake. Kesho ndio naanza kazi rasmi kabisa mke wangu. Na basi sawa, nitakuja kukuona maana pale ni karibu kabisa na hapa ambapo nafanyia mimi kazi. Nitafurahi sana kusema kweli, unajua nimekumisi sana Feti wangu. Jamani, nimekumisi pia Tommy, wewe ndio furaha ya maisha yangu na unajua hilo. Hakuna kitu ambacho kinaweza kututenganisha mimi pamoja na wewe katika dunia hii. Kama ambavyo tulifunga ndoa pale kanisani, basi itakuwa hivyo tu. Na kaburi ndilo ambalo litatutenganisha. Haya yalikuwa ni maongezi ya simu kati ya Feti pamoja na Tommy, na huku Feti alikuwa anapanga kumtembelea Tommy katika supermarket yake. Kwa sasa Hubi, unaendeleaje mguu wako? Aliuliza pale Tommy. Naendelea vizuri, nashukuru Mungu. Vipi na wewe? Nami pia niko vizuri tu sasa hivi, hata nikikanyaga chini sihisi maumivu, lakini ngoja kwanza niende kuoga. Alizungumza pale Feti na huku alikuwa anataka kukata simu. Jamani mpenzi, ndio naenda kuoga mwenyewe, nilijua utasema kwamba twende tukaoge wote jamani. Haya basi nenda. Umenikumbusha mbali sana jamani, unajua ile siku iliyokuwa unanisugua. Lakini basi ngoja nikaweke mwili sawa, si unajua tena mwanamke usafi. Feti alizungumza vile na kisha kukata simu yake. Moyo wake ulikuwa umetulia kabisa na kuhisi yuko sehemu salama kabisa mara baada ya kuzungumza na mwanaume ambaye alikuwa anampenda katika maisha yake. Nyumbani kwa Mr. Philip kulikuwa na watu watatu ambao hawa walikuwa wanazungumza jambo kwa muda mrefu. Mmoja alikuwa na mke wa Bwana Philip na kulikuwa na Linda pamoja na Mr. Philip mwenyewe. Maongezi haya yalikuwa yanahusu namna gani ya kumwingia Tommy mpaka ampende Linda. Kwa sasa hapa kinachotakiwa ni wewe tu kuhakikisha kesho ukienda unamtega mpaka adate juu yako. Hilo baba limeisha mbona, lakini naombeni nisaini huo mkataba kwanza. Alizungumza vile Linda na huku alikuwa anaomba mkataba ambao walipaswa kusainiwa ambapo moja kati ya masharti yake yalikuwa ni kumteka Tommy na kufanikiwa kuolewa naye. Basi angeweza hivyo, angejengewa nyumba mbili za kifahari pamoja na kiwanja kimoja. Mama Tommy, nenda kachukua basi mkataba huko mezani pale, alizungumza vile Mr. Philip kumwambia vile mke wake ambaye huyu alinyanyuka na kisha kuingia chumbani. Alitoka na bahasha ambayo hii ndio ilikuwa na makaratasi ya mikataba. Mkataba ulisainiwa na huku zoezi lote lilikuwa linasubiri endapo ndoa ikifungwa kati ya wawili wale ndio itasaidia kufanikisha kwa suala la nyumba mbili pamoja na kiwanja kimoja. Hakika pesa ni mwanaharamu kabisa. Dili za masikini huwa zinatokana na hisia ya pesa. Linda alikubali kuuza utu wake na kwa kuingia kwenye misheni ambayo hii hakujua kabisa hatima yake, kama angefanikiwa kumteka Tommy na kumuoa kama ambavyo alikuwa ameambiwa, ama ingeishia kwenye kuchezewa tu bila kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Asubuhi ilipotia timu katika mji wa Mtwara iliambatana na baridi ambalo hili halikuwa na kawaida kabisa kwa siku ile. Kwanza balaa lilianza kutanda kwa wingu zito ambalo hili lilikuwa limeambatana na mvua. Ilikuwa na Jumanne ambayo ilikuja na baraka yake. Wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa na laani kweli kweli mvua ile kwa kuhisi kwamba sio sehemu ya mahitaji yao, na hawa pia waliungana na wale wanaume wasiooa na walikuwa wanaendelea kujikunyata kwenye shuka tu. Waliooa waliendelea tu kufurahia na walijua kwa nini wahenga waliwaita wanawake ni majiko. Walipata kila aina ya joto ambalo walikuwa wanalihitaji na walikuwa wanaendelea kugusia nishana tu. Hello Asma. Ilikuwa ni sauti ya Bahati ambayo hii ilikuwa inasikika kupitia simu ya Asma ambaye huyo alikuwa kitandani amelala. Yes Bahati, mambo? Poa tu, vipi? Mimi mzima, hofu kwako uko sawa? Ya mimi niko poa tu, ni hivyo baridi tu. Vipi na ushaamka kama bado uko kwa bed? Ya mimi bado niko kitandani lakini naamka sio muda mrefu hapa. Nilikuahidi kwamba tutazungumzia Ijumaa, si ndio? I mean this weekend, right? Aliuliza pale Bahati. Asma alifikiria kidogo na kisha alitoa jibu na huku alikuwa anaweka simu yake sikioni na kuingia chooni. Alitoa haja ndogo na huku alikuwa anaendelea tu kuzungumza na kurudi tena ndani. Alikaa kitandani na maongezi alikuwa anaendelea kati ya wawili wale ambao kila mmoja alikuwa na hisia za mapenzi kwa mwenzie. Unajua nini Asma? Alizungumza pale Bahati. Ehe, niambie Bahati. Alijibu vile Asma na huku alikuwa anaweka sawa simu yake kwenye sikio lake, kitendo ambacho kilimfanya azidi kutabasamu zaidi. Wanasema kwamba mapenzi ni kama kikohozi, wakimaanisha kwamba ukiwa umependa ni wazi kabisa kwamba utakohoa tu, si ndio? Ya, ni kweli, lakini sielewi unamaanisha kitu gani? Aliulizia vile Asma, na alikuwa anajua kabisa kwamba lengo la Bahati lilikuwa ni lipi, lakini aliamua tu kujifanya sio mjuaji kusudi apate kujua vingi. Vizuri. Sasa iko hivi. Kusema kweli nimetokea kukupenda sana na sioni sababu ya kuficha upendo wangu kwako. Kama kweli nakupenda, kwa nini sasa naendelea kuficha? Aliweka kituo kile Bwana Bahati kwa muda kusudi kusikilizia majibu ya Asma ambaye huyo moyo wake ulikuwa unadunda kwa kasi kweli kweli. Bahati amenifungukia leo, alikuwa anawaza vile Asma kwenye moyo wake, na huku alikuwa anaweka tabasamu zito usoni mwake, tabasamu ambalo lilikuwa linaonyesha wazi kabisa kwamba kitu ambacho alikuwa anakitaka kutokea kwa mwanamke ule kilikuwa kinakwenda kutimia kabisa. Kwanza mimi niseme asante sana kwa hili. Siwezi kukataza moyo wako kunipenda, lakini kwa sasa mimi naomba mapenzi yanipumzishe tu kwanza, alizungumza pale Asma. Asma, please, napojaribu kufikiria tena kuhusu hili na kuomba na kwamba fikirie zaidi na zaidi, kwa nini ni wanateseka kwa ajili yako alafu upo tu, alizungumzia pale Bahati. Hapana Bahati, sipendi nikutese wala kuutesa moyo wangu, maana mapenzi nayajua vizuri kabisa Bahati. Nimetoka kulia huko nyuma, nahisi kwamba inatosha, naomba nipumzike kwa sasa. Asma, kwa nini unazungumza maneno ambayo yanaukatisha tamaa moyo wangu? Kwa nini nakuwa kama hivi kwangu Asma, please? Alikuwa anauliza pale Bahati. Naomba nisamehe sana kwa majibu ambayo nakupatia. Hata mimi pia najishangaa, lakini ndio hivyo, siwezi kubadilisha jibu hilo. Nayachukia sana mapenzi kuliko kitu chochote kile. Kama utaweza basi naomba nipatie muda na pia tuwe marafiki, halafu kila kitu kitakuwa sawa sawa, alizungumza pale Asma na alikuwa anamsikiliza Bahati. Okay, basi sawa. Sitaki nikufanye labda pengine ukurupuke kwenye maamuzi yako.
Kwa sababu hata mimi sikukurupuka kwenye kukuambia kwamba nakupenda. Chukua muda wako alafu ukipata majibu sahihi utanipatia. Uwe na asubuhi njema Asma. Alizungumza pale Bahati na kisha alikata simu. Asma aliinuka pale kitandani tayari kwa kufanya kazi nyingine za pale nyumbani kwao. Mvua tayari ilikuwa imeshaanza kunyamaza. Bishande alikuwa amekaa kwenye sebule tu na Fadhili alikuwa ndio alikuwa anahitaji kuondoka muda ule kuelekea kazini. Alimwangalia mama yake ambaye huyu alikuwa anataka kuzungumza jambo, lakini alisita na kisha aliangalia kama yuko sawa kwenye kioo ambacho kilikuwa kwenye kabati pale sebuleni. Unajikuta unapenda sana kupendeza mwenyewe, alizungumza pale Bishande kama kumtania Fadhili hivi. Yaani mama bwana, haisipendezi basi kusudi nikataliwa na wanawake huko, alizungumza pale Fadhili, na huku alikuwa anatoka pale ambapo alikuwa amesimama na kusogea karibu na pale ambapo alikuwa amekaa mama yake. Ewa, halafu umenikumbusha kitu, najua nilikuwa nataka nisawe. Kumekucha sasa. Ulikuwa unataka kusemaje mama? Fadhili alizungumza pale na huku alikuwa anaweka tabasamu zito katika sura yake. Hivyo nasubiri kitu gani kumwambia yule binti ukweli, huone kama unakwama? Mama, maneno kama hayo ya vijana wameyajuaje? Kwanza binti gani ambayo unazungumzia? Maneno kama hayo ya vijana, kwani mimi si nilishawahi kuwa kijana ama? Alafu sinitoe kwenye reli bado, unajua yule binti aliyekuja hapa juzi hapa. Alizungumza pale Bishande na huku alikuwa na tabasamu. Hakumbe unamzungumzia Rauhia. Sasa kama yule mbona nishaanza kuzungumza naye na suni tu ndoa itafanyika mama? We usiniambie. Usiniambie kabisa, mbona nitaringa mie jamani mwanangu. Bishande alizungumza pale na huku alikuwa anapiga vigelegele kuashiria kwamba alikuwa na furaha mno kusikia taarifa kama hizo. Sasa hapo ndio tuko amemkomesha yule ambaye alikuwa anajua na kwamba huwezi kabisa kuishi bila yeye. Hakujua kabisa kuna sera inaitwa kata mti panda mti, sio kwenye mazingira tu, hata hapa ipo. Alizungumza pale Bishande. Mama, una maneno kweli wewe. Basi wacha mimi nikuache na wahi kazini, maana tukianza hapa huwa tumalizage kabisa na wewe. Kwa sasa niachaje bila ubuyu kuisha vizuri. Mama, nachelewa bwana kazini, maana nilikuwa nasubiri mvua inyamaze kusudi niingie mzigoni. Alizungumza vile Fadhili na kisha aliondoka mahali pale na huku alikuwa na tabasamu tu. Samahani bosi, muda wa chakula tayari umefika, sijui unaagiza ama tutakwenda. Ilikuwa ni sauti ya Linda ambayo huyu alikuwa mbele ya Tommy. Nashukuru sana, namsubiria mke wangu hapa anakuja, then tutaenda kula wote. Alizungumza pale Tommy na huku alikuwa anaendelea tu kuandika andika katika daftari lake. Kumbe una mke tayari? Linda aliuliza pale kwa kujifanya kama hajui chochote kile. Maswali mengi ya kazi gani Linda? Hujaja hapa kuuliza maswali binafsi. Hebu nenda kahudumia wateja kule, maswali kwamba nina mke ama sina hayakuhusu wewe. Alizungumza pale bwana Tommy. Safari hii alimwangalia Linda usoni. Kwa sababu sisi shida, nilikuwa nahitaji kujua hilo tu. Linda alizungumza pale kisha akawa anaondoka. Linda alikuwa amevaa sare ambazo zilikuwa zimembana vizuri kabisa na kutengeneza umbo ambalo kwa mwanaume yeyote angemtamani. Minisketi ya rangi ya papo pamoja na shati jeupe vilikuwa katika mwili wake, na huku mchuchumio wa skuna ndio alikuwa amevaa kwa chini. Wakati anatoka mahali pale alipishana na mwanamke ambaye huyu hakuwa mwingine bali alikuwa ni Feti, na huku alikuwa anatembea kwa maringo kweli kweli. Macho ya Linda yalikuwa katika mwili wa Feti. Kumbe akandoka Feti kenyewe. Sasa mbona hata akanifiki mimi kwa uzuri? Alikuwa anazungumza pale kwenye moyo wake tu Linda, na kisha aliendelea tu na mambo yake. Wow, my lovely wife, karibu sana. Tommy alizungumza pale mara baada ya kumuona Feti. Jamani baby, nimekumisi kweli. Alizungumza pale Feti na huku machozi alikuwa anamtoka. Ilikuwa yapata mwezi mmoja ama miwili wale hawakuweza kabisa kuonana. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na matatizo ambayo yalikuwa yamemkumba Tommy. Kwa hivyo hii leo walikuwa wamebahatika kuonana. Njoo nikukumbatie mpenzi wangu. Njoo, alizungumza pale Tommy na huku alikuwa anaweka tabasamu. Feti alimsogelea Tommy na kisha kupata kumbatio moja la kimataifa, lakini ghafla walishtushwa na sauti ya Linda. Mume wangu amesema kwamba nikuletee nini na nini. Naona dada wa chakula kafika hapo nje, alizungumza vile Linda. Mpango wa ndoa ya Yusufu ulikuwa tayari umeshakamilika na huku alikuwa anasubiri Jumapili ya mwisho wa mwezi unaofuata ndio waweze kufunga ndoa mahakamani.
Ndoa ya mahakamani ilikuwa imepitishwa na wazazi wa Witness, yani Mr. Johnson pamoja na mke wake, na huku upande wa Yusufu ni baba yake pekee ndiye alikuwa amekubaliana na mpango ule, lakini mama yake hakuafiki kabisa jambo kama hili. Kwanza alikuwa anahisi huenda ilikuwa ni kinyume na maandiko ya Mwenyezi Mungu, na ukizingatia alikuwa na dini ya Kiislamu, lakini pili kwake alikuwa anaamini kabisa kwamba ndoa inaanzia kwenye tabia ya mwanamke, na kwa kimwangalia Witness hakuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa ni mwanamke mwenye tabia nzuri. Muda wote alikuwa anamchukia tu. Wakati mama Yusufu yuko sebuleni anaangalia TV ya taifa ambayo hii ilikuwa inaelezea matatizo na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo machinga. Ghafla mlango ulisikika, ni wazi kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anafungua mlango ule. Alipogeuka tu alikutana na Yusufu ambaye huyu alikuwa amebeba mfuko, na huko nyuma yake kulikuwa na Witness ambaye yeye alikuwa nusu mtupu kabisa. Asalamu alaykum mama, alisalimia vile Yusufu, na huku alikuwa anamwangalia mama yake ambaye huyo macho yalikuwa kwa Witness. Mama, sina kusalimia. Yusufu alimkumbusha vile mama yake kuhusu salamu yake ambayo hii hakutaka kabisa kuitikia. Hebu niondole hapa. Unajifanya una heshima leo hii? Mama Yusufu alizungumza vile na huku alikuwa anarudisha macho tena kwenye runinga. Witness alibaki tu akiwa anashangaa na huku alikuwa anaumia katika moyo wake. Alikuwa anatamani azungumze na mama yake tatizo lilikuwa ni nini haswa hadi atamke kauli ambayo ilikuwa na utata ndani yake. Ina maana kwamba sina heshima kwa mama ama? Alikuwa anajiuliza vile moyoni, na mwisho aliongoza zake kwenda chumbani tu. Kwa kuwa alikuwa amechoka, pindi alipofika alibadilisha nguo na kwenda kuoga, na huku alikuwa anamwacha Witness pale pale kitandani. Witness alikuwa anaonekana ni mtu ambaye alikuwa na mawazo mengi katika kichwa chake, ingawa hali hiyo haikugunduliwa mapema na Bwana Yusufu. Sasa mbona kama nimeingia sehemu sio? Mbona kama nimefanya machaguzi ambayo sio sahihi kabisa? Hivi nitaishi hivi mpaka lini? Kuja kwanza nimuulize kama tutaishi hapa moja kwa moja ama tutahama baada ya kufunga ndoa. Alikuwa anazungumza pale Witness katika moyo wake, na huku sura yake alikuwa anaweka majonzi. Licha ya moyo wake kudondokea kwa Yusufu, lakini mkwe wake hakuwa na mapenzi kwake kabisa. Alikuwa anamchukulia kama changodoa tu ambaye huyu alikuwa amekosa sehemu ya kujiuza. Badala yake alikuwa amedondokea kwa mtoto wake Yusufu. Bahati bado alikuwa yuko kazini, na siku hii alikuwa kama daktari wa zamu ambaye huyu alikuwa mapokezi akiandikisha wagonjwa mbalimbali ambao walikuwa wamefika katika kituo chao. Muda huu wagonjwa kidogo walikuwa wanahesabika kwa sababu wengi walifika nyakati za asubuhi. Mara baada ya kuhudumiwa walirudi tena kwenye majumba yao ambako huko walianzisha mizunguko mipya ya utafutaji. Akiwa amekaa kwenye kiti ambacho kwa mbele yake kulikuwa na meza iliyokuwa na madaftari mawili. Moja lilikuwa ni kubwa kama lenye kurasa zaidi ya 5,000 na kwa jingine lilikuwa ni dogo kiasi. Aliangalia lile daftari kubwa na alikuwa anapekua kila peji. Ghafla simu yake ilianza kuita. Alitoa mfukoni simu ile na kutazama mpigaji wa simu ile. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Asma. Yes, Asma, mambo? Poa tu Bahati, unaendeleaje? Mimi niko poa tu. Vipi, niambie, umenimisie? Aliuliza pale Bahati na huku alikuwa na tabasamu. Jamani, umejuaje kama nimekumisi? Ni kweli kabisa Bahati, najikuta naikumisi tu. Asma alizungumza vile na kwa sauti yake ilikuwa inaambatana na tabasamu zito. Oh jamani, asante sana. Na mimi pia nimekumisi sana Asma. Vipi, uko wapi sasa hivi? Aliuliza vile Bahati. Upande wa Asma, yeye alikuwa chumbani kwake tu na alikuwa anazungumza na simu. Ghafla mlango wake uligongwa. Samahani kidogo Bahati, kuna mtu anagonga mlango anakuja. Alizungumza pale Asma na kisha alinyanyuka na kwenda kufungua mlango. Hey, baba na mama mmekuja kufanya kitu gani? Mbona wote muda huu mnaingia huko? Aliuliza pale Asma mara baada ya kuona kwamba baba pamoja na mama yake wote walikuwa mbele yake. Usishangae mwanangu, kuna jambo tunataka tuzungumze na wewe. Shemani alizungumza vile na huku alikuwa anamwangalia binti yake tunakufanya moyo Asma uanze kudunda, na huku asijue kabisa wazee hawa walikuwa wanahitaji kuzungumza naye kitu gani. Okay, basi msijali, namalizia kuzungumza na simu alafu nakuja ama? Aliuliza pale Asma. Hapana, tunahitaji tuzungumze muda huu huu, na huyo mtu ambaye unazungumza naye awe anatusikia pia. Kwani mama, mnajua mimi nazungumza na nani? Hilo hatujui, lakini tunajua kabisa kwamba moyo wako umeanza kupenda. Tunataka tumpatie onyo huyu mtu, hatuhitaji kabisa tukupoteze sisi.
Alizungumza vile mama Asima na huku alikuwa anaingia ndani na kukaa kitandani. Asima hakuwa na budi, ilibidi arudi sasa chumbani kwake na kukaa kitandani, na huku babake alikuwa anafuatia, na kisha alishika simu yake na kumpigia tena Bahati. Simu iliita mara ya kwanza lakini haikupokelewa. Waliamua kupiga tena mara ya pili na safari hii simu ilipokelewa. Bahati, samahani, ni mama pamoja na baba ndio walikuwa wameniita, alizungumza vile Asima. Hata usijali, maana mimi mwenyewe nilipokata ndio nilipata nafasi ya kufunga hapa, alizungumza vile Bahati. Okay, sawa, lakini sasa wazazi wangu walikuwa wanahitaji kuzungumza na wewe. Aliweka kituo Asima na huku alikuwa anamsikilizia Bahati kama atastuka ama la. Nani sasa, baba ama mama? Aliuliza vile Bahati bila hata wasiwasi. Ni wote tu, sijajua wanataka kuzungumza kitu gani, lakini ni hawa hapa, alizungumza vile Asima na huku alikuwa anampatia simu babake ambaye huyu alipokea na kuweka loudspeaker. Lauhia alikuwa yuko ofisini kwake akiendelea tu kupanga mambo sawa. Siku hii alikuwa ameanza kuchoka mapema sana kutokana na kushindwa kabisa kulala kwa wakati usiku wa jana. Aliendelea kuimba baadhi ya kaswida, ghafla simu yake ilianza kuita. Na alipeleka jicho kwenye kioo cha simu kusudi kuangalia nani ambaye alikuwa anapiga. Alishangaa kweli kweli kana kwamba ilikuwa ni namba ngeni. Akaamua kuipokea simu ile. Mambo mrembo. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa imejazia iliyokuwa na mahaba ndani yake. Poa tu, habari, aliitikia vile Rauhia, na huku alikuwa anajaribu kusikiliza vyema sauti ile, labda angeweza kung'amua kwamba ilikuwa ni sauti ya nani. Mbona unaogopa jamani? Mimi ni Fadhili bwana, alizungumza vile Fadhili na kumfanya Rauhia tabasamu. Unajua ulinitisha wewe, maana hakuna mtu ambaye amewahi kunipigia simu halafu akaniita mrembo, alizungumza vile Rauhia, na huku alikuwa anaweka simu sawa sikioni kusudi wapate kuzungumza vizuri. Kwani hauko kazini sasa hivi? Aliuliza vile Fadhili. Ya, siko kazini, lakini niko nafuatilia vipimo vyangu, ndio maana nimekuja hapa na kuondoka tu mara moja. Na sawa, kwa hivyo kumbe uko hospitali eh? Ya, lakini sasa itabidi nije kwako jioni, sawa? Alizungumza vile Fadhili. Fadhili jioni tena? Lakini sawa, njoo tu baba. Okay, sawa, hakuna shida, nitakuja, bye. Simu ilikatwa na Rauhia aliweka tabasamu katika uso wake. Tommy, yani kumbe uko na mwanamke mwingine? Aliuliza vile Feti mara baada ya kumwona Linda alikuwa amemuita Tommy mume wake. Sina mwanamke mimi mpenzi. Mwanamke mwenye mpumbavu mkaushi kama huyu mimi naweza kuwa naye? Alijibu vile Tommy, na huku alikuwa anamwangalia kwa dharau kweli kweli Linda. We Tommy, vipi, umepatwa na kitu gani? Yaani kisa huyu changodo watu wa Jojozi pale ndio unataka kuniambia kwamba mimi sio mke wako? Aliuliza vile Linda, na huku alikuwa anaanza kumzodoa Feti. We malaya, umefuata kitu gani hapa? Ama ndio alikutongoza akakwambia kwamba leo anaanza kazi na we uje hapa, si ndio manake? Linda aliongeza vile swali kwa Feti. Tommy, sasa mbona mimi nakuwa sielewi? Huyu ni nani yako huyu? Feti aliuliza pale, na huku alikuwa anaanza kuchanganyikiwa, hata maneno alikuwa anazungumza kwa kuyatafuta hivi. Kwani Tommy, hichi kimbaumbao sijui ndio msukule ulikiambiaje wewe? Ulikiambia kwamba hauna mke, si ndio manake? Linda alikuwa ni mkali kweli kweli katika mdomo. Aliweza kuvaa uhusika wa ugomvi ambao hata Feti hakuwa na kipaji hicho kabisa. Upole wake ulimfanya amwangalie tu Linda kwa jicho la unyonge, na kwa machozi alikuwa anaanza kumtoka, lakini Tommy alizungumza. Linda, naomba nisi... Kabla hatajamaliza mkono wake ulitua katika paji la uso la Linda pale pale. Linda mara baada ya kuona kwamba alikuwa amepigwa na sasa kutaka kuwa mnyonge, alimwangalia Feti ambaye huyu alikuwa anatokwa na machozi, na kisha alimpiga kofi moja zito ambalo hili lilienda kufukua vidonda vya maumivu katika moyo wa Feti. Tommy, unanipiga mimi kisa huyu mala wako, si ndio manake? Amekupa kitu gani mpaka unataka kuvunja ndoa yetu? We mala, naomba uondoke hapa kabla sijakuitisha mwizi, sawa? Toka hapa nakwambia. Linda alikuwa anafoka vile. Watu ambao walikuwa mle ndani kama wateja hawakuelewa kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, na hawakujua kabisa yupi ni mke halali wa Tommy kati ya Linda ama Feti. Okay, sasa inatosha. Tommy, inatosha. Naona umeamua sasa kufuatana na wazazi wako, si ndio? Naona umeamua sasa kunikomesha, si ndio? Mapenzi yangu kwako naona sio kitu sasa. Kwa sasa zile simu za jana, mara njoo ofisini, mara njoo tule wapi sijui, zilikuwa ni za kazi gani? Ndio ulikuwa unataka kuni... Alikuwa anazungumzia vile Feti, na huko machozi alikuwa anamtoka kama maji.
Kabla hatajamaliza Linda kaja juu pale pale. We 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 we. Hapa sio sehemu ya kulialia sawa. Upo wiki karagosie. Sijui hata nikigagula maana hata shepu hauna kabisa, alafu namtaka Tommy. Unataka Tommy anaache mimi? Hebu linganisha kwanza mwili wangu mimi na wako wewe vinaendana? Alikuwa anazungumza vile Linda na huku alikuwa anajizungusha. Feti hakuwa na la kuzungumza. Hasira zilikuwa katika kichwa chake na huku alikuwa anaamua kuondoka mahali pale. Machozi yalikuwa yanamfuata kwa nyuma tu. Sheimani alishika simu na kisha kuanza kuzungumza na mwanaume ambaye huyu wanahisi mtoto wao alikuwa ameanza kumpenda na huku alikuwa anazungumza naye kwa unyenyekevu wa hali ya juu kabisa. Lengo la maongezi yale yalikuwa ni kumpatia taarifa Bahati. Moja ni kwamba kama alikuwa na mpango wa kumwoa binti yao, basi aje amuoe kwa sababu tayari eda yake ilikuwa imeshakwisha. Lakini pili ilikuwa ni kumtahadharisha juu ya hali ambayo mtoto wao alikuwa anapitia kwa wakati ule. Kama nilivyokuambia kijana, binti yetu ni miongoni mwa wanawake ambao wameteswa sana na mapenzi. Nadhani huyu ameumizwa sana kwa kipindi hichi. Endapo kuna mwingine sifahamu, lakini wa kwanza ameumizwa sana. Alizungumza pale Sheimani mara baada ya maongezi ya muda mrefu na Bwana Bahati. Asante sana baba, lakini ondoa shaka kabisa kwa sababu nilikuwa namtafuta mwanamke wa kumwoa katika maisha yangu. Hatimaye nashukuru sana kama nimeshampata. Naomba mtambue kwamba Asma amepata mwanaume bora kabisa wa muda wote. Nampenda sana Asma na yuko katika moyo wangu kabisa. Alizungumza vile vyema kabisa Bwana Bahati, hali ambayo ilifanya uso wa Asma ujawe na tabasamu. Hakuwa anaamini kabisa kama kweli mwanaume ambaye alikutana naye klabu alikuwa anazungumza maneno kama yale. Nashukuru sana kwa maneno yenye kufariji kijana. Tutapanga siku ya kuzungumza zaidi kwa undani ili kusudi tuone inakuwaje na lini mpango wa ndoa ufanyike. Sheimani naye sasa alizungumza mara baada ya kushiba kutokana na kauli ambazo zilikuwa zimejaa hekima kutokea kwa Bahati. Sawa baba, basi mimi nafikiri hakuna shida. Vipi mama yuko pembeni hapo, nizungumze naye kidogo? Aliuliza pale Bwana Bahati. Sheimani alitoa simu yake kwenye mikono yake na kisha kumkabidhi mama Asma ambaye naye alipokea na kuanza kuzungumza. Mama, nakushukuru sana kwa kuleta kiumbe chema na bora katika huu ulimwengu. Bahati alizungumza pale kwa sauti iliyokuwa na hekima ndani yake. Nakushukuru sana mwanangu. Nadhani sina mengi ya kuzungumza mpaka siku ambayo nitaona umemchukua mwanangu na mnaishi pamoja kwa raha. Kwa hivyo ondoeni kabisa mashaka. Mimi nimelipitisha kwa sababu nilikuwa naomba Mungu mwanangu apate mume bora katika maisha yake. Mke wa Sheimani alizungumza pale na huku alikuwa anamwangalia binti yake Asma ambaye yeye alikuwa anatokwa na machozi kwa furaha ambayo hii alikuwa nayo kwa muda ule. Mama bwana, asante sana. Nimepokea vizuri kabisa baraka zako, nami naahidi kwamba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akiweka wepesi, basi kila kitu tutaenda kukikamilisha na kitakuwa sawa kabisa. Bahati na yeye sasa karudisha shukrani kwa mke wa Sheimani. Walizungumza kwa zaidi ya dakika 10 na huku Asma alipewa simu yake naye azungumze na Bahati. Mwisho alipanga siku ya Bahati kwenda nyumbani kwa kina Sheimani, yani babake na Asma. Akiwa kitandani chumbani katika nyumba ya Ray, Stella alikuwa anaendelea tu kuangalia movie na huku alikuwa anafurahia. Ray muda huu alikuwa jikoni tu akiwa anaandaa madikadiko. Sekunde za movie zilikuwa zinaendelea tu kujihesabia, naye alikuwa anaziangalia taratibu na mwanga wa laptop uliendelea tu kuangaza vyema kabisa katika macho yake. Bibi huyo bodyguard ana body kama yako, alizungumza vile Stella, na huku alikuwa anafananisha Ray na mwanaume ambaye alikuwa anamuona kwenye movie. Bwana, utanifananisha mimi na wangapi bwana? Yule kwenye Hunters ulisema kwamba ni mimi. Huyo pia yani ni mimi. Love bwana. Alizungumza vile bwana Ray na huku alikuwa anaacha kupika na kurudi tena kitandani. Alisogea mpaka Stella alipolala, alimnyanyua kichwa chake ambacho kilikuwa kwenye mto na kisha alimpiga busu zito, busu ambalo lilifanya mate yao yabadilike kila mmoja na kunywa robo lita ya mate kutoka kwa mwenzake. Asante sana baby, alizungumza vile Stella. Usijali kabisa baby. Unajua sipendi kabisa ukose raha. Na sijui hata ni kwa nini unapenda sana kukaa na yule mwanaume wako yule, na kereka mno mimi. Ray alizungumza vile na huku alikuwa anamnyanyua tena kichwa Stella na kubadilisha mate kwa mara ya pili tena. Na kuahidi mpenzi kwamba sasa nitamwacha. Nitaachana naye kabisa na bakia hapa na sihitaji kabisa na kukere mpenzi, sawa? Niamini mimi. Stella alizungumza vile na huku machozi yalikuwa yanaanza kumtoka. Sasa hivi ni muda wa kupanga penzi letu na kuishi kwa furaha.
Kwa nini unakubali kuwa na mwanaume ambaye hakuwa chaguo lako katika maisha yako? Unajua mimi nilikuwa nahisi ni mtu sahihi katika maisha yangu, lakini pia nimekuja kutambua kwamba wewe ndio asali ya moyo wangu. Nitakupenda kila leo Ray wangu. Nipo hapa kwa ajili yako mpenzi, kwa ajili ya kukufariji na kukufanya uwe na furaha. Hebu just fikiria kama Onesimo angekupenda au angekubali kuzaa nje ya ndoa sasa. Ray aligogomeza vile msumari mwingine katika moyo wa Stella. Sasa Stella aliamini maneno ya Ray. Kile ambacho alikuwa anazungumza kilikuwa katika akili yake. Alikuwa anamwamini Ray kama alikuwa sahihi kabisa. Lakini baby, nitafanyaje sasa na Onesimo anasema kwamba ananipenda? Aliuliza vile Stella, na huku alikuwa ananyanyuka na kwenda kuonja nyama ambayo hii ilikuwa inaiva jikoni. Oh mpenzi, unajua kupika kumbe jamani, eh? Na nimepika kwa ajili yako baby. Unahisi ningekuwa mwenyewe ningepika vizuri kama hivi? Ingekuwa ni shwashwa tu imetoka hiyo basi. Alizungumza pale Ray, na huko naye sasa alikuwa ananyanyuka kitandani na kumsogelea Stella pale jikoni. Alipofika alimshika kiunoni, hali ambayo ilifanya wawili hawa, yani Stella pamoja na Bwana Ray, kusisimka kuanzia nywele mpaka unyayo. Mpenzi, naomba nishike tena hapo. Stella alizungumza pale kwa sauti ya mahaba kweli kweli. Wapi tena mpenzi? Ni hapa ama hapa? Aliuliza vile Ray, na huku alikuwa anapapasa kwenye mwili wa Stella. Bibi, mimi hata sijui ni wapi, maana kila unaposhika nahisi ni raha tu. Alafu pia hujajibu kuhusu swali langu. Stella alizungumza vile na huku alikuwa anatoa nyama kwenye sufuria na kumlisha Ray. Kuhusu Onesimo si ndio eh? Aliuliza vile Ray. Yaani kuhusu huyo mtu. Kwani bado unampenda kwenye moyo wako? Moyo wa nani jamani, akai yule kikaragosi? Hebu naomba nisikilize baby. Naona kama hatuna uhuru, hebu naomba nipatie mbinu sahihi ya kumpoteza bwana. Alizungumza vile Stella, na huku alikuwa anamruhusu Ray amng'ate katika shingo yake na kuweka alama ambayo hii ilikuwa inaonyesha kama kuivilia kwa damu mahali pale. Okay, basi naomba nisikilize baby, unaonaje kama tukimuua tu? Aliweka kituo Ray mara baada ya kutamka kauli ya kupoteza uhai wa Onesimo katika uso wa dunia. Mariamu, nimemkosea kitu gani mimi Tommy? Na kitu gani ambacho nimekifanya kwake ambacho si kuzidi mpaka nane hukumu kama hivi? Ilikuwa ni sauti ya Feti iliyoambatana na kilio ambacho kilikuwa kinasikika kwenye simu ya Mariamu. Mariamu alikuwa bado yuko ofisini muda ule anazungumza na Jafet ambaye huyu alikuwa anawaza muda wote kuhusu Feti na vile ambavyo alikuwa anamkataa kila ambavyo alikuwa anajaribu kumpata. Ni nani huyo? Ni nani huyo ambaye unazungumza naye? Aliuliza vile Jafet kwa sauti ya chini hivi. Ni Feti, hata analalamika kwamba Tommy sijui anamuumiza. Hata sijui kinaendelea kitu gani huko. Alizungumza vile Mariamu naye kwa sauti ya chini na huku bado simu ilikuwa sikioni akimsikiliza Feti ambaye huyu alikuwa analia. Weka basi loud speaker nisikie. Jafet alizungumza vile na Mariamu alifanya vile. Sasa wote walianza kusikiliza mazungumzo ya Feti. Feti, unajua mimi sielewi kabisa unalalamika na kitu gani? Kwani nini kimetokea? Aliuliza vile Mariamu. Ni Tommy Mariamu, Tommy. Tommy amefikia kiwango cha kumtuma mke wake aniite mimi kahaba kweli? Feti alizungumza vile na huku sauti yake ilikuwa inaambatana na kilio. Nastahili maumivu ndio Mariamu, lakini sio maumivu kama haya. Haya yamezidi mno, maumivu ambayo napewa yamezidi katika maisha yangu. Sijawahi kabisa kuumizwa hivi. Ni kwa nini haya yanatokea? Na kama alikuwa anipende si bora angeniambia tu. Feti alikuwa anaendelea kuzungumza na huku alikuwa analia. Naomba nisikilize Feti. Sio kila mapenzi yanayotokea huwa yanakuwa ya kudumu. Mengine ni sehemu ya kujifunza tu. Ni mara ngapi nakwambia kwamba Jafeti anakupenda na anakujali, lakini hutaki kabisa kunisikiliza? Hivi nafikiri kwamba Jafeti anaweza kukufanya wewe unalia kama hivyo unavyolia? Hawezi kukufanya ukalia kama nakwambia kabisa Feti. Alizungumza vile Mariamu kumpigia pande bwana Jafeti. Mariamu, mimi naamini kabisa kwamba wanaume wote ni sawa tu. Hata huyo Jafeti ambaye unaniambia lazima ataniweka kwenye machozi tu. Okay, sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Wacha mimi nifanye maamuzi sahihi. Sioni sababu ya kuendelea kuumia kwenye huu ulimwengu. Kwa hivyo ukisikia taarifa yote mbaya kuhusu mimi usishangae. Sifanyi hivyo kwa kupenda Mariamu, bali upendo wangu wa dhati kwa mwanaume niliyemwamini ndio unanisababishia haya yote. Mariamu anajua kabisa kwamba wewe ni rafiki yangu, ndio na tena ni mkubwa tu.
Tutaonana Mungu akipenda. Sauti ya Feti ilikatika na huko Mariamu alikuwa anamwangalia Jafeti. Hebu mpigie tena kwanza, alizungumza pale Jafeti kumwambia Mariamu ambaye huyu alipiga kwa mara nyingine tena, lakini aliambiwa kwamba namba ambayo alikuwa anapiga ilikuwa haipatikani. Hapatikani, alizungumza pale Mariamu na huko alikuwa anashusha pumzi kwa nguvu. Jafeti, nisikilize. Mimi namjua vizuri kabisa Feti, na tena namjua haswa. Huenda atakuwa ameshajidhuru kwa wahi kwake haraka. Nenda Jafeti, Mariamu alizungumza vile. Yusufu alikuwa tayari amesharudi bafuni ambako alikwenda kuoga, huku akiwa na taulo alilivua bila kujali uwepo wa Witness pale chumbani. Lakini bibi nawe sio haba eh? Alizungumza vile Witness, na huku alikuwa na tabasamu mara baada ya kumwona Yusufu akiwa kama alivyozaliwa. Ushaanza mambo yako. Alafu mbona unaonekana kama unakosa raha hivi? Yusufu aliuliza vile mara baada ya kumwangalia Witness usoni, na kisha aligundua kwamba alikuwa hana furaha kabisa. Ni kweli kabisa love. Unajua nawaza sana alafu sipati kabisa majibu, sielewi kabisa itakuwa vipi. Alizungumzia pale Witness ambaye alimsogelea Yusufu na kisha kumshika kifuani. Bado sijafuta maji vizuri, shauri yako, alizungumza pale Yusufu na huku alikuwa anarandanisha taulo lake kichwani. Maji nimeshazoea bwana, labda yale maji mengine ambayo huna mwaga na huku napiga kelele. Witness alizungumza vile na huku alikuwa anaendelea tu kupapasa kifua cha Yusufu. Haya bwana, turudi sasa kwenye kitu ambacho nasema kwamba kinakufanya ukose raha. Ni kitu gani hicho? Aliuliza pale bwana Yusufu. Na kuna kingine zaidi ya mama yako tu mpenzi, alizungumza pale Witness. Wakati wanazungumza na kumbe mama wa Yusufu alikuwa anatoka sebuleni kuelekea chumbani kwake. Wakati uko karibu kabisa na chumba cha Yusufu alisikia sauti ya Witness ikiwa anazungumza jina lake. Haraka sana alisimama na kisha kutegesha masikio yake ambayo haya yalisimama kama sungura aliyesikia sauti ya mbwa hivi. Mama kafanyaje sasa mpenzi? Aliuliza pale Yusufu. Mama yako naona kabisa kwamba hanipendi, hata sijui nimemkosea kitu gani. He, kumbe ndo hilo tu. Hebu achana nalo bwana. Mamangu mimi namjua vizuri na mambo ya ajabu ajabu tu, sijui hata anataka jambo gani. Sasa lavo, kwa maisha kama haya tutaishi kwa amani kweli humo ndani? Sitakuwa ni matatizo tu kila siku jamani, alizungumza pale Witness na huku bado alikuwa anaendelea tu kumpapasa Yusufu kifuani mwake. Labda wahame wao, halafu baby nao umezidi bwana kumshikia mama. Yule wa kumjibu tu vile ambavyo unajisikia basi, alizungumza pale Yusufu bila kujua kwamba maneno hayo yote yalikuwa yanapenya kwenye masikio ya mama yake ambaye alikuwa nje. Lakini love, tatizo naogopa. Lakini kwa kuwa umenipatia ruhusa ngoja ndoa lipite. Lakini kwa kuwa umenipatia ruhusa ngoja kwanza ndoa ipite. Haki ya Mungu na kuhakikisha kwamba nitafanya anachojisikia. Kwanza mama gani ambaye hana dogo? Witness hata kabla hajamaliza mama Yusuf aligonga mlango. Fungueni mlango niwasikia kila kitu nye washenzi ambacho mnazungumza. Nataka sasa kuona nani wa kufanya kitu mbele yangu hapa. Alizungumza pale mama yake na Yusufu na huku alikuwa anaendelea tu kugonga mlango kwa mkono wake wa kuume. Tommy alikuwa bado yuko kazini tu amefura kwa hasira zilizokuwa zimetengenezwa na Linda muda mfupi uliopita. Hata mahesabu yalikuwa hayaendi vizuri kabisa. Alimwangalia Linda ambaye huyu alikuwa anajifanya kwamba hana habari na huku alikuwa anahudumia wateja. Supermarket ilikuwa ni kubwa kiasi na huku bidhaa nyingi zikiwa zimewekwa katika mpangilio ambao huu ulikuwa unavutia wateja mbalimbali ambao hawa walikuwa wanamiminika kila baada ya dakika. Ghafla simu ya Tommy ilianza kuita na sasa aliangalia mara baada ya kugundua kwamba namba ngeni alipouzia tu. Hata ilipoita mara ya pili aliamua kuzima kabisa simu ile. Mbona upokei sasa hiyo simu? Aliuliza vile Lina ambaye sasa aliamua kumsogelea. Sijisikii kupokea simu, Tommy alizungumza vile na huku alikuwa anakunja ndita. He, unamkunjia ndita nani sasa? Alizungumza vile Linda na huku alikuwa anaweka tabasamu la kinafiki. Hayakuhusu bwana, mind your own business. Wewe umekuja kufanya kazi hapa, basi fanya kazi iliyokuleta. Kwanza kuna wateja kule pale, hebu nenda kawahudumie huko. Alizungumza pale Toby na huku alikuwa ananyosha mkono sehemu ambayo kulikuwa na wateja. Kwa hivyo sasa wewe hiyo kazi ndio huiwezi, si ndio manake? Linda aliuliza pale na huku alikuwa anabetua midomo yake. Kumbuka mimi kwako ni bosi wako na unahitaji kufuata kila kitu ambacho nakwambia. Tommy alizungumza pale na huku alikuwa anamnyoshia kidole Linda.
Lakini mimi ndio bosi wako. Wewe ni bosi wangu kwa kipi? Kwa ubosi gani ambao ulikuwa nao? Hebu nenda kawahudumie basi, kilema mkubwa wewe, au kisa hayo magongo ambayo unatembelea kwa ujinga wako ndio unanipiga makelele mimi, si ndio manake? Aliuliza vile Linda, na huku alikuwa anampiga kofi la uso Tommy ambaye huyu aliomba kidogo kwa kukosa balance na kisha alisimama vizuri. We malaya, yaani unanipiga mimi na kunisukuma, si ndio manake? Na kuambia kama onyo la mwisho kwamba kwa makini. Alizungumza vile Tommy ambaye sasa alishika gongo lake na kuanza safari ya kuenda kuwahudumia wateja. Hayo ndiyo yalikuwa na maisha halisi kabisa ya Tommy. Handsome boy ambaye kila siku anaharibiwa na wazazi wake, yani Mr. pamoja na Mrs. Philip, ambao hawa wako tayari wafanye juu chini ila mtoto wao asiwe kwenye mahusiano na mtoto wa maskini ambaye ni Feti. Kwa hivyo sasa walikuwa wanamchukia sana Feti kama vile Watanzania wanavyoichukia chanjo ya corona, kwa kuamini kwamba eti wazungu wanataka kuangamiza. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mr. Philip pia, ambaye naye pia hakupenda kabisa kusikia kuhusu Feti. Alikuwa anamuona kama msichana ambaye huyu alikuwa amebeba kapu la umaskini lililokuwa linataka kujaza utajiri kupitia wao, jambo ambalo kwao hawakuliafiki kabisa. Licha ya Tommy kumpenda sana Feti, lakini kwao hawakuona kabisa kama mapenzi yao yatadumu. Mr. Philip akiwa nyumbani kwake alipokea simu kutokea kwa Linda. Baba, kila kitu kiko sawa, alizungumza vile Linda. Unamaanisha kwamba tayari umeshakata kila mzizi, si ndio? Aliuliza vile Mr. Philip. Ndiyo baba, na Mungu amejalia sana. Ni kwamba yule demu alikuja hapa, nimemwekea na sumu ndani ya sidilia yake, maana tuligombana hapa ofisini. Nikatumia hiyo chance ya kumwekea sumu, sidhani kabisa kama atapona. Linda alizungumza vile. Taarifa hiyo ilikwenda kuibua furaha usoni kwa Mr. Philip ambaye huyu aliona ni vyema kabisa akasimama kusudi amsikie binti shupavu ambaye huyu anakwenda kumteketeza kabisa Feti katika maisha yake. Sawa, lakini sasa inabidi tuwe na uhakika pindi ambapo utafanikiwa kabisa na kumwangamiza huyo mwanamke. Maana sijui huyu ni mzimu ama na mizimu ya kwao inamlinda. Maana ni mgumu kufa mpaka na shangaa. Mara kadhaa mimi nimejaribu sana kumpoteza lakini nimeshindwa kabisa. Alizungumza pale Mr. Philip na huku alikuwa na tabasamu. Wala haikuwa kazi ngumu kabisa baba. Nimempatia sumu ambayo lazima itamfanya apoze tu, hasa ule mguu wake ambao umekatwa ule. Linda alizidi kueleza vile. Ya, nilikuwa nahitaji watu kama wewe ese. Alizungumza vile Mr. Philip na kisha alikata simu na huku alikuwa na furaha kweli kweli. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Simulizi yetu inaitwa Doa la Ndoa.